Kupitia hapa Chakula cha Ubongo, hii ni kwako ewe mama, hii ni kwako ewe dada. Endapo wasumbuliwa na changamoto ya kwenda hedhi kwa muda mrefu, basi tiba yake ni hii hapa, mtege sikio uweze kuambua. Hii ni kwa wale akina mama wanaopata hedhi ya muda mrefu. Hedhi inakwenda muda mrefu hadi kero. Cha kufanya: moja, siku 3 kabla ya kuingia kwenye hedhi, tengeneza juisi ya komamanga. Kisha uwe unakunywa juisi hiyo ya komamanga asubuhi kabla haujala kitu chochote kile. Asubuhi ukiamka, kunywa kwanza juisi ya komamanga. Na kumbuka kunywa siku 3 kabla ya kufikia siku zako za hedhi. Piga zako juisi ya komamanga siku 3 kabla. Ikifika muda wa kwenda hedhi, hautaenda hedhi kwa siku nyingi, utakwenda kawaida tu. Lakini tiba nyingine ambayo hii unaweza kuitumia hata ukiwa ndani ya hedhi na utapata matokeo mazuri. Cha kufanya ni kwambie tu, tafuta mizizi ya mbaazi, pia chukua na chumvi kidogo ya mawe, changanya pamoja. Yani mizizi ya mbaazi, chumvi ya mawe kidogo, changanya pamoja, alafu weka maji humo, chemsha jikoni. Ukishapata mchanganyiko wako kwa wingi, uwe unakunywa mara 3 kwa siku, asubuhi, mchana, jioni. Hii tiba inasaidia kupunguza kutokwa na damu wakati wa hedhi. Wako wengine hutokwa na uchafu mwingi mno kwenye siku zao. Sasa hii inasaidia utokwa na damu nyingi wakiwa hedhi. Sasa hii inasaidia usitokwe na damu nyingi. Lakini pia hii inasaidia usiweze kwenda hedhi kwa muda mrefu zaidi. Hii itakusaidia kwenda hedhi siku chache kama vile wanavyokwenda wanawake wengine. Lakini pia huu mchanganyiko, hii tiba ni dawa nzuri ya kuponya tatizo la kuharisha damu na tumbo kuuma. Kama unaharisha damu, tumbo linauma, pia ukichukua mmea wa kivumbasi ukaweka humo chumvi kidogo, kaweka maji, ukabandika jikoni, ukachemsha, vikisha chemka ukaipua, ukapooza, ukachuja, ukatumia kunywa kikombe kimoja asubuhi, mchana, jioni, utakwenda kupona maradhi ya kuharisha damu na tumbo kuuma. Lakini pia kama ni mwanamke, basi hedhi yako itakaa vizuri, hautaenda hedhi kwa siku nyingi mno. Hiki ni Chakula cha Ubongo. Asante kwa muda wako, asante kwa time yako. Bila shaka umeambua ambua mawili matatu. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala.